Sasa Omwami akaambiwa una title deed, inaitwa ni title deed, title deed ya kuishi huko.
Mm. Eh.
Sasa hiyo barua hiyo ni title deed.
Hiyo barua ya kuishi huko sasa, title deed, hati miliki, hati miliki.
Ah, hiyo hana hiyo sasa. Sasa mimi nasema
Sharks.
hey, babu,
Niko mwanangu.
hey,
Ehe.
siku zote nakuona umekwama kwa gazeti, kwani kuna nini tena?
Si unajua hii ni mwaka ya uchaguzi bwana, mpaka tuangalie venye maneno yanaenda duniani. Hii dunia yetu ya Kenya hii.
Aya, ati baba the artist.
The Baba the artist. Si unaona?
Kwani baba tena amekuwa mwibi?
Baba ni mtu muigizaji.
Akona ngoma gani tena?
We, hujasikia hiyo ngoma?
Gani?
Baba, leo ni leo.
Ile lero ni atina
Hujasikia leo ni leo? Leo ni leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo.
msema kesho ni muongo.
Eh.
Haya, so no, unajua baba alisema
Ayole mukamba ni muongo. Eh.
akiingia tu kwa State House hivi, kuingia tu anabadilisha jina,
Eh. Mm. Gani tena atabadilisha aitwe nani?
aitwa Baba Care.
Baba Care. Sasa hiyo ndio iko kwa barabara Baba Care.
Baba Care, Baba Care.
Tutatibiwa bure, hospitali zitajaa, wamama watatoa kutu.
Eh,
Eh?
babu,
Eh.
wacha hiyo maneno hizi.
Eh.
Sasa
Umeleta habari gani?
nimekuja na habari,
Inaonekana huko na habari njema.
babu.
Yale inatuchekesha, inatufurahisha. Venye nasoma gazeti hivi.
Huyu kijana rafiki yako anaitwa nani huyu?
Rafiki yangu, niko na marafiki.
Huyu kazini yako huyu.
Niko na marafiki wengi, niko na makazini wengi. Huyo unaswa Omwami.
Omwami. Sasa Omwami, unajua Omwami ni mtu wa kadada kabisa.
Ehe. Mtu wa Kandara ama mtu wa kandanda?
Kadada anapenda mpira bana.
Matamshi. Bas kandanda. Inaitwa kandanda, sio kandara.
Kadanda hiyo. Ah, babu na yeye babu, we babu.
Kiswahili bwana. Kunja ulimi poa vizuri.
Kiswahili inatamka kutamka.
Omwami amefanya nini?
Sasa Omwami, unakumbuka nilimfikisha airport
Hmm? Akienda wapi?
akienda Cameroon AFCON.
Hii ulimwengu ya Afrika ilichezwa juzi. Kikombe ya ulimwengu ya Afrika.
Inaitwa Ulimwengu wa Afrika, World Cup of Africa.
Ulimwengu ya Afrika ilichezwa. World Cup of Africa.
Sasa
Inaitwa African Cup of Nations.
Omwami tukienda aliniambia hii kitu Egypt inakula.
Mhm. Alikuwa na huyo hakika kabisa.
Alikuwa anajua kabisa Egypt inakula.
Inakura.
Inakula.
Hiyo kikombe inabebwa na Egyptians.
Na akaniambia kitu moja.
Mhm.
Egypt ikishida kila kitu itakuwa sawa. Lakini Egypt ikishindwa anatoka Cameroon miguu hadi Kenya.
Mhm. Na sasa si Egypt kwa kweli ilishindwa.
Egypt ilishindwa babu. Sasa saa hii nilikuwa naosha ile nyumba pale pale. Nimepigiwa simu.
Lakini uliwatch hiyo mpira kabisa. Hiyo kandanda uliangalia. Vile Sadio Mane aliuza penalty.
Nilitazama yote. Mimi hata sipendi hizo maneno. Sipendi.
Sasa wacha nikuambie kwanza kabla hujaniambia mengi. Omwami ametoka kwa chemichemi ya kandanda. Unaona hapa Kenya kandanda inatoka sehemu za Western na Nyanza, Jaluo na Muluya.
Anapita kadada huyo mtoto babu. Sasa hao tu ndio wanacheza mpira.
Sasa unaona hiyo kikombe ilibaki huko huko.
Na yenyewe Omwami ni wa huko.
Kwa hiyo watu sasa hawa ni wale walibaki huko. Chemichemi damu yake ni ya huko. Si unaona?
Sasa Omwami ako Cameroon hadi saa hii tunaongea naye.
Si unaona unaona Omwami na Omane, si unaona wanafanana?
Oh, hizo Omami Omane.
Unaona? Omane. Unaona?
Aya, zinapelekana.
Omwami Omane. Hawa ni wale watu walibaki huko. Sasa ndio unaona hiyo kikombe inabaki Afrika Magharibi miaka nenda miaka rudi.
Sasa Omwami ako Cameroon. Omwami wakati Egypt ilishindwa aliamua hakuna kurudi airport.
Sasa Omwami aliendaje kwenda kusupport Egypt na tayari mandugu zake ndio walikuwa wanang'ang'ana? Hata wewe ukiangalia maneno kweli ina mnyambulika.
Babu, Omwami alisema arudi airport.
Atafanya nini?
Ataanza safari kutoka Cameroon hadi Kenya kutembea babu,
Kutembea aje? Miguu.
miguu.
Kwani
Na akaanza, si ati nini, akaanza
passport yake ya ndege, hiyo tikiti yake ya ndege, hiyo tikiti ya ndege ili expire.
tikiti siku expire. Alisema Egypt ikiwezwa, ikishindwa hiyo AFCON anarudi miguu. Na sasa ndio alianza kufanya.
Anarudi miguu. Alianza kufanya, ukapata habari.
Sasa Omwami, habari imenifikia saa hii tunaongea naye. Si hata mimi ndio nimestuka ati Omwami bado ako Cameroon babu.
Ya kwamba Sasa habari inasema aje? Tutamsaidia Omwami aje?
Habari, Omwami akatoka Cameroon miguu akaingia hiyo nchi jirani hapo inaitwa Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea, Equatorial Guinea hapo.
Ndio hiyo. Sasa Equatorial Guinea akakamatwa na polisi Omwami.
Ile KDF ya huko.
Ile sasa KDF ya huko sasa.
Woi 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 woi, Omwami sasa tutasaidia Omwami namna gani?
Omwami akashikwa na polisi huko. Sasa Omwami akaambiwa una title deed, inaitwa ni title deed. Title deed ya kuishi huko sasa. Hiyo barua hiyo.
Hiyo barua ya kuishi huko sasa, title deed, hati miliki.
Ni title deed. Ah, hiyo.
Hati miliki.
Hana hiyo sasa. Sasa mimi nasemaga ni title deed zote mimi nasemaga ama hiyo ndio inaitwa living certificate.
Title deed ya huko.
Juu kama sisi sasa sisi tunaishi hapa.
Hapana, hiyo ni
Sasa sisi tukianza kupewa certificate tutapewa living certificate. Sasa Omwami akakamatwa. Akaambiwa huna hiyo title deed ya kuishi hapa Equatorial Guinea.
Hati miliki.
Na sasa huwezi pitia hapa ati uende nchi nyingine. So chenye utafanya utarudi tu Cameroon.
Kamerun. Sasa ameambiwa aamue kitu kimoja, arudi Kamerun.
Akarudi si ati kuamua hapo, hakukuwa ati kitu ya kuamua kulingana venye nimeelezewa. Akarudishwa
Haina shida kwa Kamerun.
Cameroon.
Unaona Omwami si ni mtu wa huko, nilikwambia namna gani tukianza.
Lakini Omwami ni wa Kenya baba, alikuwa ameenda kuja.
Ndio ni Mkenya, lakini watu wao walitoka huko. Sisi hii Waluya Wajaluo, Waluya Wajaluo walianzia huko safari.
Watu hizo ni nini zao ziko huko.
Sasa huko huko hata ako kwao hata kushinda hapa. Sasa
Sasa Omwami amefika mwisho sasa babu.
hiyo kikombe hiyo watu wa Kamerun Kamerun hawakushinda hiyo kikombe, lakini wako namba 3, si ndio?
Omwami amefika mwisho.
Wako namba 3.
Hata sijui.
Wako namba 3 Kamerun. Sasa ile kitu, ile keki imekatiwa huko, Omwami atakula kidogo.
Sasa mimi nataka ndio nikuelezee ujue vile tutasaidia Omwami.
Sasa Omwami amerudi huko.
Ako Kameruni sasa.
Tutafanya namna gani sasa?
Sasa mimi nimepigiwa simu.
Uamuzi.
Mwenye tulikuwa tunaongea na yeye I think ni polisi wa huko.
Haya, sasa
Polisi akaniambia huyu kijana wa kwenu ako huku na hataki kupanda ndege, tutamfanyia nini?
Sasa tufanye aje? Akuje kama mizigo.
Na sasa hawezi, unajua huwezi kubalishwa kuishi kwa nchi yenyewe ati tu hivyo.
Omwami si adungwe shindano ya lase huko akuje kama mizigo sasa.
Hata ndio nimeambia huyo polisi, juu huyu mtu amekataa kupanda ndege, juu timu yake ilishindwa.
Hakuna njia nyingine.
Sasa mimi nikaambia huyo polisi mpeleke hospitali. Unaona hii sindano unadungwa ukichinjwa pahali unazimia, lakini ukufi.
Hiyo hiyo unakufa kidogo.
Hatuwezi taka Omwami, hatuwezi unakufa ya unakufa ile, alafu unarudi kidogo, unarudi.
Ukifika unafika mlango ya Mungu unarudi. Unafika mlango ya Mungu unarudi.
Sasa nikaambia huyu polisi, hata saa hii najua amepelekwa, ampeleke hospitali, adungwe hiyo dawa, awekwe kwa ndege, kwa mizigo. Unajua sasa akiwa amezimiwa hivyo hata hawezi pewa kiti ya passenger.
Na Omwami umejulisha watu yake ya kwamba amekwama huko.
Hakuna kujulisha hapo. Sasa utawajulisha watafanya. Hiyo ndio tu njia. Omwami adungwe hiyo dawa, awekwe kwa ndege kama mzigo, akuje sisi tumgoje hapa airport.
Tumpokee.
Akifika airport kama hajakuwa sawa, si hapo kunakuwa na maji ya kuosha ndege,
Maji ya ndege hiyo.
tunamwagililia.
Sasa maji ya ndege kumwagilia hiyo sasa
Si hata hiyo kitu ishe achangamke.
achangamke.
Juu hii shida tu ni ati hataki kupanda ndege.
Apata kupanda ndege.
Hataki, juu timu yake imewezekana.
Sawa. Lakini unaona
So mimi nilikuwa nataka ufanye hivi, uende ujitayarishe. Na mimi nijitayarishe. Unipeleke tukapokee nani?
Omwami, twende tuangalie kama amekufa nusu.
Omwami. Juu saa hii najua washampeleka kwa nini.
Sawa sawa, Omwami, nitatekeleza hayo, tusaidie Omwami, angalau watoto wake wafanye nini?
Enda ujitayarishe, enda ujitayarishe baba.
Sawa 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 sawa.
Na mimi na.